Wakubwa, shikamoni. Tunaolingana umri, habari ya saizi. Mimi jina langu naitwa Salimu Hamisi. Mimi ni mwenyeji hapa Iyunga, ni mzaliwa hapo Nzovwe Mtoni hapo Ndanyela hapo, kutoka tu darajani hapo unapokuwa mchanga hapo kijiweni hapo. Mimi hapa ni mjukuu wa Nsienga. Kwa wanaomjua mzee Aggrey Nsienga Kasekenya, mimi ni mjukuu wake. Mimi nimelelewa na babu yangu mpaka katika umri huu. Babu yangu ameniondokea mimi nyumbani kwenye mji wake, lakini mpaka sasa hivi siwezi nikasema ya Mungu au ya nani, kwa sababu mimi babu yangu aliamka asubuhi nyumbani akumwaga bibi yangu, na ana desturi hiyo ya kutoka katika mazingira hayo, akatoka akaenda mpaka mtoni hapa chini. Watu wengi hata huku mnakuja kuchota maji pale kwenye kale ka kisima, si kweli? Alipofika babu yangu pale alikuta na nguo, akafia pale pale kwenye maji, wakati ameondoka nyumbani ni mzima. Sasa kilichomfanya mpaka afe pale kwenye maji sisi hatukuwa tunajua, na ikawa imeenda hivyo hivyo, imeenda hivyo hivyo, imeenda hivyo hivyo, imeenda hivyo hivyo. Ikafika kipindi na bibi yangu naye akafariki, ambaye naye alikuwa amenilea mimi mpaka anaondoka, amenilea mimi mpaka niko hivi sasa hivi na nguvu. Naye bibi alikuwa anaumwa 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 anaumwa, lakini saa ingine ukienda hospitali anachoumwa nacho akionekani, kinaonekana kitu kingine ambacho sio cha kusema unauma mguu, lakini anakuja analalamika kichwani. Mpaka siku ya mwisho amelalamika kichwa kinakuwa kinamuuma sana kichwa. Mimi nikawa nimeondoka nikaa kwenye shughuli zangu Dar es Salaam. Nimekaa Dar es Salaam nakuja kupata taarifa kwamba bibi yangu amefanyaje? Amefariki. Ilikuwa ni saa 10 mimi napata ile taarifa, lakini sijui mimi mpaka kicho kunifikisha hapa nyumbani. Hapa nyumbani nikaja nikafika saa 2 asubuhi, nilikuwa nimepanda magari haya ya usiku. Nikafika nyumbani saa 2, kutoka saa 10 nimepata taarifa, nikaja nikafika huku nyumbani saa 2. Na mimi mwenyewe nina umri wa miaka 34 mpaka hivi sasa hivi. 34. Nilipo hapa sina mtoto hata huyu. Unaelewa nikwambie? Na wanawake wananipenda sana. Sawa? Na ninakuwa nao. Na kila mwanamke nakuwa naye, mwanamke wa kwanza nitokea tu mazingira ajabu ajabu na achana naye. Ni mke kabisa. Haeleweki naachana naye vipi? Mimi mwenyewe baadaye naanza kushangaa. Yeye mwenyewe huko akiondoka naanza kushangaa. Na nipigia tena mpaka simu. Naambia mimi bwana saizi nimeshaoa. Naoa tena mwanamke mwingine naye napotea potea tena hivyo hivyo tunaondoka. Naye nakuja tena naanza kushangaa. Tumeachanaje kwa kosa gani? Naye anakuja kushangaa. Nakuja kutulia naambia bwana na mwanamke mwingine. Ndio namuona mwanamke niliye naye sasa hivi ni watatu katika maisha yangu na umri wangu. Sasa mke wangu mimi alikuwa ni mjamzito. Kwenda kutembea kwenda hospitali ujauzito unakuwa unaonekana. Lakini siku ya siku na mtoto pale nyumbani wa mke wangu mimi akamwambia mama yake, mama, kuna mtu yuko nje usiku ya saa 10, kuna mtu yuko nje ameamka. Mke wangu anambia mtu gani huyo? Anasema mimi kuna mtu yuko nje namuona pale anatisha, anataka kuja ndani. Ile mama yake hajamjibu kitu, ikavuma sauti, naambiwa na mke wangu kwamba ilivuma sauti kutoka chini kama kuna kitu kinafumuka kutoka chini ya ardhi. Ikapiga ukunga mmoja hatari, anasema bundi si bundi, mnyama si mnyama, mtu si mtu. Asubuhi kuna kucha, mke wangu kaanza kutoka uchafu sehemu ambayo ni asili, ikawa inatoka damu. Mimi nipo Dar es Salaam, nikapiga taarifa za simu zikafaka, wakaja kumchukua mke wangu akaenda mpaka kwa mamangu, kwenda hospitali ya mkoa kwenda kupima kwenye ultrasound, wakamkuta kuna watoto wawili wako tumboni. Wakamwambia uje baada ya wiki moja tuweze kufanya check up nyingine. Ile hajaenda tu hajamaliza hata ile wiki aliyomwambia aende, uchafu katoka tena sehemu za kwake. Kwenda tena hospitali kule, anaambia mimba imeshafanyaje, imetoka, na mimba ni kubwa, inaonekana kabisa tumbo cha mke wangu kimetoka kiko hivi. Hakuna kusema desturi kwamba mimba inapokuwa inatoka, na mnajua kuna uchafu unakuwa unatoka mwingi sana, mwingi sana, lakini mimi kwa mke wangu haukutoka uchafu wa aina yoyote. Zaidi zaidi tu alivyokuwa anaenda kujisaidia vitoka mabonge mawili ya damu yaliyoganda kabisa, alafu na kinyesi ambacho akitafsiri ni cha namna gani.
Na mpaka sasa hivi naendelea kufanyaje? Kuishi naye. Nikatoka hapo nikamkimbiza mimi nyumbani kwao mke wangu. Mke wangu baba yake alikuwa ni katibu wa machifu Mkote ambaye anaitwa Hudson Alinga, yuko Mbozi kule. Akasema una matatizo. Mimi kuja kuniambia kwamba na matatizo, naambia kwamba kazi mimi imepotea katika mazingira hayo. Sasa hizi mimi sina kazi sasa hivi. Sina kazi. Nilikuwa na marafiki wengi tu wenye uwezo, na mmoja katika marafiki zangu alikuwa ni huyu mnayemuona, ndio nakutana naye leo hapa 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 hivi hapa nilivyokuja mbele hapa. Lakini wote mimi nishapotezana, niko mimi kama mimi kama. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba naombi moja. Kama ni wazazi au kama ni watoto, mnatuzuru sisi vijana. Mnatokea mazingira magumu kwa wazazi ambao wanatulea, wanaondoka katika mazingira ya kutatanisha. Mwe mna huruma. Mnaondoa kwamba mtu akose kazi. Watu wengi mimi ninao mtaani kwetu tupo wengi tu. Hawana kazi, wako pale asubuhi anaamka, analewa, arudi nyumbani, hajitambui watu. Watu mnatufanya vibaya. Sasa kama mimi kama hapo unakuja kuniambia kwamba oh, unanilaza mimi na maiti, najua nalala na mke wangu naenda kulala na makorokocho huko. Maisha gani sasa? Na serikali inahimiza kwamba tufanye kazi. Sasa mnapokuwa mnatuathiri sisi vijana, tunakuwa tujitambui, tunapita pita kama mang'ombe. Hizi harakati gani? Kwa hiyo mimi nilikuwa naombi kwa wote ambao mko hapa, na mimi mwenyewe nawakaribisha, njoni kwangu pale. Mimi nimemaliza.